Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Injinia, toa taarifa ya kitaalamu basi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyoambiwa kuhusu mradi huu, huwa unafanya kazi isipokuwa kipindi hiki ambacho tatizo kubwa ambalo lipo ofisini ni kwamba kuna low voltage, kwa maana ya kusukuma maji pale kuleta hapa kwenye tenki. Kisima kiko pale chini. Kwa tatizo kubwa limeshapelekwa TANESCO na TANESCO wanaangalia namna ya kusaidia kwamba tupate umeme ambao utakuwa stable kwa ajili ya kulani kisima chetu. Na mara nyingi hapa maji huwa yanajazwa saa 4 usiku
Alafu yanasambazwa.
asubuhi.
Mara ya mwisho mmesambaza lini?
Taarifa zilizopo kwamba imesambazwa leo asubuhi.
Mheshimiwa Diwani, sema.
Mheshimiwa, nimeambiwa hivyo
Ukinidanganya utazibua hasira zangu afu nitakuacha vibaya.
na aliyekuwa anayesimamia hapa kwamba alikuwepo na leo ametoa maji. Kwa taarifa ambazo nimeambiwa.
Nani huyo? Mpigie simu. Tumsikie wote hapa. Piga simu. Ukimaliza hiyo tutapiga sehemu nyingine. Mheshimiwa Diwani, tunakusikiliza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kikawaida nisingeweza kutoa taarifa za uongo na kusumbua msafara huu kuja huku. Na mpaka tunafikia hatua kuwaleta viongozi huku, maana yake ni kwamba zimekuwa ni kero za muda mrefu za wananchi. Hakuna maji yanayosambazwa hivi karibuni kutoka kwenye tenki hili kwa sababu ya tatizo la umeme.
Wewe simama. Simama, weka loudspeaker.
Mradi huu ulijengwa kwa
Ongea
Weka loudspeaker.
ufadhili wa TASAF.
Subiri mheshimiwa. Au jambo?
Jambo
Za kazi.
nzuri mkuu, habari ya kwako?
Safi. Ehe. Kwenye huu mradi mara mwisho lini umesambaza maji?
Huo mradi ni wa Uhamila.
Eh.
Huo mradi unafanya kazi siku zote, ila kuna low voltage ya umeme.
Mara mwisho umetoa lini maji kwa wananchi?
Na mwisho ni kila siku anapata mkuu.
Niko na anayeishi hapa. Kwa hiyo unaamua kunidanganya, si ndo maana yake?
Ndio. Uhamila huo tunapeleka maji mkuu, ila changamoto iliyokuwepo ni kwa kulikuwa na tatizo la maji.
Kwa hiyo hiyo low voltage leo imeisha, umegawa maji, si ndo maana yake unataka kuniambia?
Kuanzia jana kulikuwa na low voltage mkuu, ila kutokana na hali ya umeme unakuwa na mawimbi mawimbi, lakini ukitulia wanapampu maji.
TANESCO mnadaiwa shilingi ngapi?
TANESCO hatudaiwi deni mkuu.
Haya, ongea na anayeishi hapa ambaye ni mheshimiwa diwani. Ukiendelea kuongea uongo, mimi nitakuadhibu wewe kwa kinidhamu za watumishi wa umma, kwa sababu unaona unaongea masuala ambayo hayapo. Ongea na mheshimiwa diwani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ndio.
Mkuu, kwa nini unatoa taarifa za uongo kwa waziri?
Kisima cha Uhamila huwe kinafanya kazi mkuu, changamoto tu.
Mimi ndio diwani wa hapa, ndio napokea kero za wananchi kila siku, na maji haya hata kwa bahati nzuri natakiwa lete maji mpaka kwenye kitongoji changu na mimi ninywe, lakini hayafiki.
Sawa, lakini kwa ujumla kuna mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye hapo, hata leo hii tulikuwa tunawasiliana naye swala ya huduma ya maji.
Anaweza kubadilisha statement. Eti kuna mtu tulikuwa tunawasi.
Kwa hiyo nikaambia waende hapo wahakikishe kama
Yaani nani huyu?
ndio anayesimamia mradi Jewa, meneja.
kuna tatizo lolote lingine waniambie. Isipokuwa kama kwenye eneo langu hayafiki, basi nafikiri ni swala tu la kushughulikia mkuu.
Kwa hiyo nataka kumwambia waziri taarifa hizo unazompa unasikia au unafika site kuhakiki?
Nilifika site mkuu.
Ulifika site na mimi kwangu sipati maji, na wananchi wote hapo Uhamila wanalalamika jambo hilo hilo.
Watu wangu walishakutana wakaja ofisini tukafanya mazungumzo
Sijui ni engineer, sijui ni technician. Hebu nikukute pale kituo cha polisi unanisubiri kwanza.
mkuu.
Nenda sasa hivi. Sasa hivi yani namwambia hapa OCD utawakuta pale watakao kupokea vizuri, nikukute hapo.
Utakujaga kukuta mtu mwingine ofisini anafanya kazi. Hatuwezi kuvumiliana, kudanganyana, na sisi tupo kutoa huduma kwa wananchi. Hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo.
Naomba unisamehe mkuu, nitashughulikia tatizo hilo.
Na kusamee vipi? Unashughulikia siku zote ulikuwa wapi?
Mimi nimeingia hapo mwezi wa 10 mkuu wangu.
Vijiji hawa ndo watu tunaowamiliki.
Mimi kwa majina naitwa Michael Jeremia Makao, ndio diwani wa kata ya Lujewa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na msafara mzima na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuhakiki mradi huu wa tenki la Uhamila ambayo ni changamoto kubwa sana kuhudumia maji watu wa maeneo haya. Lakini mradi huu ulifadhiliwa na mradi wa TASAF na baadaye ukakabidhiwa kwenye bodi. Toka ulipokabidhiwa kwenye bodi imekuwa ni changamoto sana wananchi kupata maji kwa sababu ya watu wa TANESCO kushindwa kulipwa bili ya umeme. Na ndio maana leo sasa nifikishe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ili atusaidie zaidi wananchi ndio kupata huduma ya maji kwa ajili kwa ile hoja ya kumtua mama ndoo kichwani. Kumbukumbu zangu toka ulipotekelezwa mradi huu ni kama miaka 10 hivi imepita, lakini kwa maana ya huduma ya maji sasa imekuwa ni tatizo. Hakuna kipindi ambacho umewahi kutoka maji wiki nzima mfululizo hivi. Imekuwa ni siku moja mbili, siku moja mbili, lakini kwa sasa toka wananchi hawapati maji ni kama miezi miwili mitatu, na ilikuwa changamoto sana hata kwenye kampeni zetu, kwa sababu kila ukisimama kwenye kampeni, bwana maji sisi hatupati. Kwa hiyo nashangaa hata kuona wataalamu wa maofisini wanatoa taarifa za uongo kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonekana kabisa sasa wana mapungufu makubwa sana kwenye upande wa maadili. Asanteni.
Kwa siku hizi mbili tatu, labda kuna siku gani imetoa maji?
Hakuna maji yaliyotoka siku mbili tatu.
Tuko hapa wilaya Mbarali, hiki ni kituo cha maji cha Uhamila. Kwa kweli inasikitisha sana unapoweza kukutana na watendaji wazembe, wazembe kabisa waliopitiliza, na mbaya zaidi unakutana na mtendaji wa serikali anayekula mshahara unaotokana na jasho la wananchi kwa kulipa kodi. Inasikitisha sana. Toka nimefika hapa Mbarali, kwa kweli uongozi wa management ya RUWASA ya wilaya inasikitisha kwa sababu ni wazembe. Kuanzia DM na huyu sasa ni meneja wa mamlaka ya halmashauri hii, wote wanaongea kauli za uongo na mbaya zaidi wazembe kazini. Na nipende kutoa wito, ndugu zangu, tuache tabia za mazoea kazini. Tunapotoka maofisini tunakuja kufanya ziara. Viongozi wa halmashauri, ma-DM na mameneja wa wilaya, tambueni kwamba viongozi wa kitaifa wanapofika eneo lako hawaji kukuchunguza kama DM alivyotarajia achunguzwe. Sisi kinachotuleta huku ni fursa na ni hamasa ya kuongezeana morali ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunapotokea kwenye halmashauri zenu, kwenye wilaya zenu, mameneja wa wilaya, mameneja wa mamlaka za wilaya, hakikisheni mnatumia ujio wetu, ziara zetu kama fursa ya kuona sasa zile changamoto mlizokuwa mkiziwasilisha kupitia barua na email alafu mkakosa majibu. Sasa ni wakati wenu wa kuongea moja kwa moja ili tuweze kupata suluhisho la moja kwa moja hapa hapa tunapokuwa site. Kwa hili ninatoa wito tena na tena, mameneja wa RUWASA, ma-DM, mameneja wa mamlaka, mameneja wa wilaya, tafadhali hakikisheni mnatimiza wajibu wenu. Ondokeni na zile fikra za kutaka kutumwa. Utumwa haufai, jitume wewe mwenyewe. Unajua unapotumwa wakati fulani utafanya kazi umechukia kwa sababu umetumwa. Utafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu umetumwa. Lakini ukitambua wajibu wako utafanya kazi vizuri. Huu ni wito wangu kwa ma-DM wote na mameneja wa mamlaka za wilaya wote na mameneja wa mamlaka wa mikoa, ma RM wa RUWASA. Tafadhali hakikisheni mnawasimamia watu wote walio chini yenu mawilayani na maeneo yote ambayo wanawasaidia kutimiza majukumu yenu. Msitulie maofisini, msilalie kwenye taarifa mnazoandikiwa kwenye makaratasi. Leo mimi hapa Mbarali wamenisomea taarifa nyingi, asilimia karibia 50 ya taarifa ni upotoshaji na hakuna kazi watu wanazofanya na inabidi mnapofanya kazi zenu za kitaalamu lazima uwashirikishe wananchi, mlaji yule wa mwisho. Hili mmekuwa mkiambiwa mara nyingi na DG na tumekuwa tukisisitiza mara nyingi, hivyo badilisheni mitazamo yenu. Sisi lengo letu wizara Hii miaka 5 ni kuhakikisha maeneo yote ya pembezoni tunatatua changamoto ya maji, na lengo ni kuona maji yanatoka bombani na mwanamama anatua ndoo kichwani.
Ni asilimia kubwa sana maji Mbarali ni tatizo, kwa sababu miundombinu iliyokuwepo ni ile ya zamani. Kwa hiyo mabomba yamepasuka kiasi kwamba hayawezi kupitisha maji kwenda moja kwa moja kwenye maeneo husika.
Wananchi wanapata wapi maji?
Maji wanachota miferejini. Kwa mfano Imalilo Songwe maji wanatoa Ruaha. Kwa hiyo kwa kweli tunamuomba naibu waziri atusaidie sana kutoa mwanamke ndoo kichwani.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Lida Rubida, mjumbe kamati ya siasa wilaya ya Mbarali.
Kwa kweli maji kama ya bomba na maji ya bomba kwa kweli hatupati.
Wewe unaitwa nani?
Mimi Ana Maria Kanumkole.
Mkazi wa maeneo gani?
Nyumba hii hapa.
Okay. Maji mnapata wapi sasa ya kunywa?
Ya kunywa nakwenda tunachota mferejini ule mkubwa wa mchini.
Kwenye bomba tatizo, maana yanakatika katika kila wakati. Mnakaa mara nyingine hata mwezi bila kupata maji.
Kwa jina naitwa Raheli Mgaya. Nina miezi 2 maji hayatoki kwangu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Uhamira. Tunachota kwenye mfereji wa Mchina.
Ya zaidi maji ya kunywa ni mfereji wa shirika.
Okay. Wewe unaitwa nani majina yako?
Jina langu Ismail.
Sawa.
Lakini maji ya bomba yale tunasahau kabisa. Maji ya bomba? Tunasahau kabisa.
Kwa mara ya mwisho umetumia lini maji ya bomba?
Muda mimi sijatumia maji ya bomba. Yaani ni mferejini.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do.